Think it come to like fatherhood, ama parenting tu, hakuna mtu uelewa 'cause hata maparo yetu ilikuwa tu trial and error, unajua, kwa kila mtu kususahau su feel ni kama maparo yetu from day one walizaliwa wakiwa parents.
Mm. Mm.
Pia ilikuwa tu trial and error, alafu sa ikienda up imework out, so ukijipata uko adult ka sisi uko like, it worked out for them, acha ni hope ita.
Mm. Mm.
Itawork pia for me. Look, alafu unajua sana sana mtu unafikiria ametoka from single parent kama mimi, unakuwa ukiomba kuwa na family intact.
Yeah. Yeah.
Hiyo ninakuaga kwa sababu nakumbukaga manzi kulikuwaga na familia fulani ilikuwaga neighbor. Nilikuwa naonaga wakiendaga church manzi walikuwaga na ka pick up.
Yeah.
Naona buda, mother, watu huko nyuma ya pick up na cheki. So nilikuwaga na admire sana hiyo life.
Yeah.
But sasa anyway, so unakutaga mtu mwenye amezaliwa kwa single parent sana sana anataka kukuwa na family.
Yeah.
So ukiona umeenda kama bado iko intact, yani unasikia huku unataka wao wakuweka wagrow kaa wewe hiyo design.
Yeah, una feel. Yeah.
But at least mimi niko area. Unajua pia buda alienda aliingia mitini.
Na mnajuana, like unajua huu ni budangu ama amkuwaipatana?
Alikuja kunitafuta kama niko but hakukuwa na relationship hapo. Ka niko form 4 hapo.
Oh, okay.
Ka ndo namaliza yani. Mimi sikuwahi muona kwa life yangu na ni zile unajua zile memory za utoi unaona ni kama unamuona lakini humuoni poa kwa memory. But hakuwa anyway, but nilimuona kama siku moja mbili then akapass.
Yeah. Oh, alipass. Pole pole jo.
Ni kama tu nilikuwa nimuone. Alafu nakumbuka ilikuwa mahali kwa bus stop. Nakumbuka nikifeel, sijui naweza sema nini. Nilikuwa na feel roho iko mzito, yani ni kama sitaki kuona akiishia, but alikuwa anaenda, alienda akadai.
Nilimua.
Hey manze. Alikuwa na shida fulani ya backbone, so juu ilikuwa imempeleka mpaka operation ni nini. So ilifika mahali mpaka akaanza kutumia. So mi akikuja kutafuta alikuwa kwa wheelchair. Si ati kwa wheelchair 24 hours ile lazima akitembea tembea ataitumia kidogo.
Yeah.
But akapass, lakini hakuwa kwa life yetu anyway.
Yeah. But still najua kuna hiyo nini, kuna hiyo connection, 'cause kama unasema
Ule uzito. Hiyo uzito kwa sababu nakwambia, nilikuwa nakumbuka hiyo feeling, unajua, na kukua au kuwa at peace, unajua. Alafu tena unakuja alafu pia nikaja nikaambiwa tena amepass nini. Nikasema maybe vile nilikuwa na feel ni vile singeweza translate hiyo feeling ilikuwa inamaanisha nini, unaona?
Yeah, 'cause hata hiyo kitu umesema, I think nishaisemaga kwa hii podcast vile, 'cause mi buda vile pia alidedi nikuwa naifeel, unajua ile like alidedi on the 9th asubuhi kabisa, 9th mchana juu nilikuwa chuo, nilikuwa na feel nikaa niko msick, unajua.
Uzito fulani kwa roho.
Kuna hiyo connection huwa ile huwezi explain. So I guess hiyo ndio kitu ulikuwa na feel. So saizi unamaanisha saizi una stay na mjunior moja, moto wawili ako na wewe?
Wote wawili wako na, so mfanya co-parenting na so unakuta wakifunga shule muko gana watoi, hata si wakifunga shule ndakuwa nao.
Yeah.
So naweza sema tu kitu nilibahatika sikupata mabibi mama wazimu yani.
Yeah.
Unajua kuna watu wengine huku nje stories zao ni wazimu yani, yeah.
Yeah, au kapitia.
So hiyo sio pia naweza sema ni bahati yani. So of course huwezi kosa zile mvutano za mbili tatu zile za sana sana tukianza kuco-parent yani. Then after tulikuwa sasa tuko sasa kila mtu amegrow kimiaka.
Yeah.
So naweza sema kuna tofauti ya nikianza co-parenting na saizi. Kwa sababu uzuri pia wao wanaingia age fulani yani wamekomaa.
Yeah.
So unakuta hakunaga hizo,
Yeah, hizo kunini madrama mingi.
kunazo lakini sisi sema ni zile za depression.
Yeah, si zile excess, si zile, yeah.
Mm.
Si zile za,
Zile za kuvunja vyombo
yeah.
Hizo acha, hizo nishapitia hizo. Za vyombo hizo.
Yeah. Yeah.
Nikiandika Siskii manze ni vitu nimejionea hii Nairobi.
Yeah. Oh, za vyombo moja wao wawili ama zi?
Hapana, zisi yao.
Yeah, 'cause mostly
Sasa lazima siku kwa dating, pia kwa dating yako kujaribu ku your time unapatana sijui na sijui unapatana na all type of people.
Yeah.
Mm.
Yeah. But mi na feel
Alafu ni ile nafikiri unapatana na msi, alafu unajua Mademu wa violent wanakuwaga wameiva, kupika ameiva, mseketi ya 1000. Kwanza hiyo ndio inafanyaga usiende mahali.